Nasimama hapa kama mwakilishi wa wanachama wa Chama cha Mapinduzi ambao wako kwenye kundi moja la mawasiliano linaitwa WhatsApp. Linaitwa CCM Mbeya Hapa Kazi Tu. Hilo kundi lina wanachama wengi wa Chama cha Mapinduzi, ikiwa ni pamoja na viongozi mbalimbali, sitaweza kutaja wote. Kuna wanachama walioko hapa Mbeya, kuna wanachama walioko nje ya mkoa wa Mbeya, kuna wanachama hata walio nje ya Tanzania ambao wote tunafanya mawasiliano nao kupeana taarifa mbalimbali kuhusiana na maendeleo, changamoto na vyote vinavyohusiana na Chama cha Mapinduzi. Baada ya kupata taarifa ya msiba huu wa ndugu yetu Allen, sisi kama wanachama wa Chama cha Mapinduzi kwenye mtandao wetu wa WhatsApp wa CCM Mbeya Hapa Kazi Tu, tuliguswa kwamba mwenzetu familia yake imepata matatizo, na kama wajibu wa sisi binadamu lazima kufarijiana. Kama alivyosema katibu ni kwamba tunafata katiba ya nchi pia inasema na katiba ya Chama cha Mapinduzi kwamba binadamu wote ni sawa. Bila kujali itikadi za kisiasa, yeye ni Mtanzania mwenzetu aliyepoteza maisha. Niendelee tu kuunga mkono hoja aliyotoa katibu kwamba tunaliomba jeshi la polisi liharakishe uchunguzi wa tukio hili ili pia kuweza kulisafisha jeshi lenyewe na sisi wananchi kuwa na imani zaidi na jeshi la polisi. Tuna imani na jeshi la polisi kwa sababu wao ndio walinzi wetu wa sisi raia na mali zetu. Ila kuna dosari ndogo ndogo huwa zinatokea aidha kwa utendaji wa mtu mmoja mmoja au vinginevyo katika utekelezaji wa majukumu, hitilafu hutokea. Sehemu yoyote ya kazi hitilafu hutokea. Inapotokea hitilafu ni vema basi uchunguzi wa haraka ukafanyika, taarifa ikatolewa, wananchi wakajua kitu gani kilitokea siku hiyo. Kama mwakilishi wa wanachama wa chama wa mtandao wetu wa WhatsApp wa CCM Mbeya Hapa Kazi Tu, tumeweza kuchangishana kiasi kidogo ambacho tunaomba sasa uongozi wa kata ukiwakilishe. Ndugu wafiwa, poleni sana. Tunaomba mpokee mchango wetu huu mdogo kiasi cha shilingi 150,000 ambacho kwa muda mfupi tumeweza kuchangishana. Kwa hiyo naomba kwa niaba yetu katibu awakilishe, mpokee mchango wetu. Tunaendelea tena kuwapa pole sana kwa msiba huu uliowafika. Allen ni Mtanzania mwenzetu, anastahili haki ya kuishi kama tunavyoishi sisi wengine. Asanteni sana.
Mi nashukuru kwa umoja wenu. Naomba ongea mama.
Shukuru sana sana, nimeshindwa hata kushukuru. Mungu awabariki.
Usilie mama, pole pole sana.
Poleni sana.
Pole sana.
Chama cha CCM kata ya Iyela kimeguswa na msiba huu uliotokea katika mji huu. Aliyefariki ni mwananchi halali wa Tanzania. Chama cha Mapinduzi na mimi nikiwa kama mtendaji mkuu wa shughuli za chama ndani ya kata, tumekuja kuuhani msiba, lakini msiba huu tumeandamana na wadau wa CCM kwa njia ya mtandao. Wameguswa na jambo hili, na sisi kama chama hili jambo hatuwezi kulizungumzia sana kwa sababu bado liko kisheria. Cha msingi tu tunatoa tamko kama chama kwamba jeshi la polisi lifanye uchunguzi kwa kina ili upatikane ukweli uko wapi. Ndio lengo letu ya Chama cha Mapinduzi. Kwa tumekuja hapa bila kuangalia itikadi. Chama cha Mapinduzi na uongozi uliokuwepo sasa hivi waangalie itikadi, hatuangalii kama alikuwa ni mwana Chadema au mwana CCM au mwana Kafu. Cha msingi tumesimama kwenye katiba kwamba binadamu wote ni sawa na wanastahili haki sawa. Kila binadamu ana haki ya kuishi. Ndio lengo la Chama cha Mapinduzi kuja katika mji huu ili kuweza kuhani msiba. Pole sana mama.
Kwa jina naitwa Erasto Mwakakoma, ndiye mwenyekiti wa kata wa chama chetu cha Mapinduzi CCM. Ni kweli tuko hapa kwa lengo moja tu. Kama kwa muda mfupi uliopita wote tulipata mshtuko mkubwa kuona ofisi zetu zilivyoharibiwa, kama alivyokwisha ongea katibu wetu wa kata na vijana wahuni. Lakini kwa kuwa sera ya Chama cha Mapinduzi Ni kukarabati na kujenga ofisi ili huduma za wananchi ziendelee kama zilivyokuwa zinaendelea mara kwanza. Nafikiri mmeona siku tatu hizi hapa pamekuwa hakuna mtu. Sasa hata ambaye anahitaji kupata huduma inabidi ahangaike sana. Sasa wenzetu wa mtandao wakereketwa, wanachama wa Chama cha Mapinduzi, wamefanya jitihada, wamekusanya chochote ambacho Mungu amewajalia, wamekuja nacho ili angalau kiwe ni kianzio cha kuweza kukarabati ofisi za serikali ili ziweze kuendelea na huduma. Na katika hilo, kwa chama chetu cha Mapinduzi kata ya Iyela tunawapongezeni sana. Mtupelekee salamu hata kwa wale ambao hawajafika mahali hapa. Vile vile waandishi wa habari tunawapongezeni kwa kufika. Hii ni hali halisi ambayo mnajionea. Na hata tungesema kwamba mtendaji hayupo, akae wapi, afanyie wapi shughuli zake, Na bado vile vile ana wasiwasi, lakini mama, tukutie moyo, ni vijana wahuni tu. Ofisi yako itarudi kwenye hali halisi na kazi zitaendelea. Sasa kwa haya machache niombe tu sasa nimkaribishe mwakilishi wa wanachama wenzetu na wakereketwa wa Chama cha Mapinduzi ili aweze kuja hapa aseme machache na akabidhi kile kichache ambacho ndicho Mungu alichowajalia ili tuweze kuendelea na shughuli.
Kwanza nianze kwa kuwapa pole sana kwa yote yaliyotokea. Inasikitisha kuona kwamba tatizo linafanyika kwingine, watu wanakuja, wahuni hao wachache wamekuja wamevunja ofisi. Sasa hata hiyo huduma inayotolewa na serikali kwa wale ambao wenye shida sijui itatolewaje. Sisi kama wanachama tuna kundi letu la WhatsApp la wanachama wa Chama cha Mapinduzi. Tuliguswa na matukio yote yaliyotokea ya kifo cha ndugu yetu Allen na pia ya uvunjaji na uharibifu uliofanyika katika ofisi hii ya kata ya Iyela. Tukahamasishana, tukachangishana, tukapata kiasi kidogo ambacho tukaona kije kisaidie angalau kukarabati sehemu fulani ya ofisi ili shughuli zianze kurudi, zirudi katika hali yake ya kawaida. Kama mnavyofahamu, Chama cha Mapinduzi ndio kimeshika serikali, ndicho chenye ilani ya uchaguzi ambayo imepitishwa na wananchi kwa ajili ya kuiongoza serikali. Chama cha Mapinduzi kimeshiriki sana katika kujenga hizi ofisi. Lakini sasa hao watu wachache wenye nia zao mbaya wamekuja wameharibu. Kama Chama cha Mapinduzi hatukati tamaa. Serikali bado ni ya Chama cha Mapinduzi. Hivyo na sisi tukasema basi angalau kidogo tuwasilishe kukarabati ofisi, shughuli zianze kurudi taratibu. Basi naomba nikabidhi kiasi kidogo cha shilingi 120,000 kisaidie kurudisha japo hata ofisi moja ya mtendaji irudi, ili shughuli za kiserikali zirudi katika hali yake taratibu. Tunajua wazi kwamba kuna mambo mengine yanaendelea na tunaendelea kuhamasishana, si wote ambao waliweza kupata huo ujumbe. Jinsi tutakavyoendelea kuchangishana ndivyo jinsi ambavyo tutaendelea kuja kuwasilisha mchango wetu. Nashukuru sana.
Asante.
Asante sana.
Mimi awali ya yote kwanza nimshukuru Mwenyezi Mungu kuweza kutukutanisha mimi na nyinyi leo pamoja na viongozi wenzangu wa serikali ya kata ya Iyela. Lakini pia kipekee na kwa shukrani za pekee niwashukuru kwa kuguswa na swala hili kwa sababu ni swala la kijamii. Hii ni ofisi kwa ajili ya kuhudumia jamii. Mmeliona hili, mkaona si vyema tukaacha kuendelea kuhudumia jamii yetu ya kata ya Iyela. Mkaona ni vyema msaidie ili ofisi iweze kuendelea kutoa huduma. Kwa mimi kipekee kwa niaba ya wenzangu na kwa niaba ya wenzangu wote wa ofisi ya kata niwashukuru sana na niseme Mungu awabariki pale mlipotoa, Mungu akawaongezee zaidi. Asanteni sana na karibuni sana kwenye ofisi yenu ya kata ya Iyela.
Hii ndiyo Patrick Mission High School iliyoko Mivumoni, Madale, Dar es Salaam, iliyoshika nafasi ya tatu kitaifa matokeo ya kidato cha sita. Mabingwa wa masomo ya biashara na lugha kidato cha sita mwaka 2017. Imetoa wanafunzi wawili wa kike katika 10 bora. Sasa wanasajili kidato cha tano mwaka 2018 na wanaorudia mtihani kidato cha sita na cha nne.
Mafanikio yangu ni kufuatilia yale ambayo walimu wangu walikuwa wananipa shuleni, na pia nidhamu ni kitu kikubwa sana kinachomwezesha mwanafunzi kufaulu.
Imeongoza masomo ya Kiswahili, Commerce na Accounts.
Sasa wengine wanafikiri labda ni mara ya kwanza. 2009 sisi tumewahi kuwa wa kwanza masomo ya biashara. Account au somo la uhasibu ndio watano Tanzania nzima, Kiswahili ni watatu Tanzania nzima, Kiingereza tumefanya vizuri, lakini kwa ujumla wake tumetoa daraja la kwanza na la pili.
Wasiliana nao kwa simu namba 0678477869.